Kwa jina naitwa Wilson Hape, ni mtaalamu wa sayansi za maabara katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Nafanya kazi kitengo cha hematolojia au kitengo kinachohusika na uchunguzi wa magonjwa ya damu. Leo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2026 ni maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa sikoseli duniani. Ni siku ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 19. Sisi Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila tupo hapa shule ya sekondari Kibamba iliyoko wilaya ya Ubungo, na tuko hapa kwa lengo moja la kutoa elimu juu ya ugonjwa wa sikoseli kwa wanafunzi, lakini pia tuko hapa kuendesha zoezi la upimaji wa ugonjwa wa sikoseli kwa wanafunzi kwa hiari kwa wale wanao tamani kupima. Na katika kuadhimisha siku hii, siku ya leo pia tumekuwa na wenzetu wa Kibamba Jogging ambao walijitokeza na walihamasika katika zoezi la uchangiaji damu, lengo ikiwa ni kupata damu za kuweza kuwasaidia wagonjwa wakiwepo hawa wagonjwa wa sikoseli. Ugonjwa wa sikoseli ni moja kati ya magonjwa ya damu ambayo yanasababishwa na changamoto ya mabadiliko ya mpangilio wa vinasaba na una athari katika chembechembe nyekundu za damu, ambapo mgonjwa mwenye sikoseli anazalisha chembechembe nyekundu za damu ambazo hazina umbo la kawaida, na umbo la kawaida la chembechembe nyekundu ni umbo la duara. Sasa mgonjwa mwenye sikoseli anazalisha chembechembe nyekundu za damu ambazo umbo lake tunasema ni kama la mwezi mchanga au ni umbo kama la mundu. Kwa maana hiyo mgonjwa wa sikoseli anakumbana na changamoto nyingi ikiwepo kupata maumivu makali katika viungo, lakini pia anakuwa anasumbuliwa na changamoto la upungufu wa damu. Moja kati ya matibabu kwa mgonjwa wa sikoseli ni kuongezewa damu mara kwa mara. Ndio maana wenzetu wa Kibamba Jogging wameungana nasi siku ya leo kuweza kuchangia damu. Lengo ni kupata damu za kuwasaidia wagonjwa mbalimbali katika hospitali yetu, wakiwemo hata hawa wa sikoseli. Na kauli mbiu ya mwaka huu katika kuadhimisha siku ya sikoseli tunasema tuchukue hatua kwa usawa kuongeza nafasi ya kuishi kwa mgonjwa wa sikoseli. Kwa hiyo tunatoa rai na tunawaomba wananchi waendelee kujitokeza kuchunguza afya zao kuweza kufahamu ugonjwa huu wa sikoseli, kwa sababu mtu anaweza akawa anaishi na chembechembe, asiwe mgonjwa wa sikoseli lakini akaishi na chembechembe hizo. Kwa ni vyema akafahamu ili sasa kuweza kuchukua hatua zaidi, pengine kama hajapata nafasi ya kuwa na familia aweze kuchukua tahadhari zaidi ya kupata mwenza ambaye pengine yeye hana chembechembe, ili kupunguza au kukata mnyororo wa kurithisha ugonjwa wa sikoseli. Asante.